Bila kujali chama, tayari kwa upande wa chama cha Chadema, chama cha CCM, wote wameendelea kuwa vinara kuweza kupiga vita swala zima la masuala ya utekaji, lakini pia na yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa letu la Tanzania. Bila shaka nafikiri kwa ewe msikilizaji umekuwa ni mwepesi kuweza kusikia, lakini pia kuweza kupata taarifa kuhusiana na masuala mazima ya utekaji wa watoto, lakini pia na upande ambao mambo mengi yameweza kutokea kuhusiana na swala zima la kuweza kukatwa viungo kwa wale wote pia ambao wamekuwa wakikamatwa. Yani mambo yamekuwa ni mengi sana, bila shaka yameweza kuwafanya Watanzania waweze kuingiwa na uoga, lakini pia kuna watu wengi sana ambao pia wameendelea kutoa taarifa ambazo zimekuwa zikiwatokea kwa baadhi ya watu wa karibu sana, na huenda likawa halijakutokea, lakini umakini kama kawaida baina ya serikali yetu ya Tanzania imeendelea kupambana sana kwa jitihada zote, kuanzia jeshi la polisi, lakini pia hata kuanzia hivi vyama vyote, yani hapa nikizungumzia hata kwa vyama pinzani kama chama cha Chadema, ambapo pia kwa kupitia Lissu ambaye sasa hivi amesifika kuwa kama Simba na kuwa na kama zile stara za Simba, bila shaka ameonekana pia kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba hili swala pia linakoma. Lakini sisahau pia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia na rais wetu wa awamu ya sita, kuhakikisha kabisa kwamba hili swala pia na yeye kwa upande wake ameweza kulikomesha na analihitaji na anapambana sana kwa jitihada, kwa sababu tayari limekuwa ni swala ambalo tayari limeweza kuwafikia viongozi wote wakubwa, lakini pia na taarifa hii imeweza kuwa ni kubwa kabisa kwa ukubwa ule ambapo taifa limeweza kujua kabisa kwamba tayari kumekuwa na matokeo ambayo pia yamekuwa yakifanywa na watu wasiojulikana kwa kuweza kuwateka watoto, lakini pia na kuwakata viungo vyao. Hili ni jambo baya, jambo la kusikitisha, na likiwa halijakufikia unaweza kulichukua ni jambo la kawaida, lakini likiwa limekufika hapo ndo unaweza ukaliona kwamba ni jambo gumu. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment.